Wewe mwanangu, show ya nani imekukosha? Naona unanyonya mzee baba.
Kama Anaramba.
au unaramba? Unanyonya unaramba?
Mimi naramba.
Unaramba.
Yeah.
Nani amekukosha sana leo hapa? Dulla Makabila na Diamond. Show ya nani ambayo imekufanya uenjoy na umepata burudani kali?
Kwa siku ya leo nimeenjoy kwa Platinum.
Platinumz.
Yeah.
Kwa nini Platinumz?
Kutokana na uhalifu na nyimbo zake zina ushabiki, zina ubora wake.
Au sio?
Yeah.
Bwana, big time sana, endelea kunyonya mwanangu. Mzee baba, kamzuzu bwana. Kwani umeamua kukinyongolota mzee? Mbona una mbwembwe sana?
Hii ya fashion ya peke yangu.
Inaitwaje?
Hii. Kanyaga twende.
Kanyaga?
Twende.
Bwana, inaitwa Kanyaga Twende. Noma sana. Ni nani ambaye ulimuona au ni style yako ambayo umeamua kuja nayo?
Style yangu mwenyewe, tunapenda ni kuvumbua style yangu mwenyewe.
Okay. Na hii ya kichwani huku kaamua naye barakashia uichane chane.
Huu ulisi wa marehemu bibi yangu kaka yake.
Marehemu bibi yako?
Kaka yake.
Ndio amekuachia urithi. Furahisha siku ya leo hapa kati ya Diamond na Dulla Makabila.
Show ilonifurahisha sana ya Mondi Platinum. Yaani yule ndio mtu mbadi.
Yule?
Mtu mbadi.
Kwa hiyo unasema
hamna msanii yoyote anaweza kumfikia.
Nyakazia kile ambacho kinachoendelea maeneo haya. Namuona Diamond Platnumz ndio yuko jukwani hivi sasa anawapa burudani mashabiki. Bwana Kibwana wewe. Yuko na Dennis Mkane stage wakiendelea kuenjoy muziki wa Singeli na Dulla Makabila ndo anatoa hii burudani. Mpenzi mtazamaji ambaye unatazama hivi sasa kupitia Bona TV, mambo ni bamba kivumbi na jasho leo hapa Jangwani, watu wanaburudika na muziki wa Singeli. Huu ni ushindi tu ambao wanashabikia. Msikilize. Diki Jobu, Diki Jobu, Diki kazi.
Sheria lazima
Bwana, kivumbi na jasho. Na sheria hapa ukitajwa lazima upande kwenye stage. Yaani ukitajwa lazima utajwe. Diki Jobu, Diki kazi. Ndo anatakiwa apande kwenye stage. Diki anaitwa na amekuwa na aibu na kusema kwamba
Wanangu mpo wapi sabona siwaoni? Yanga mpo wapi sabona siwaoni? Injinia upo wapi sabona sikuoni? Alikamwe upo wapi sabona sikuoni?
Yes bana, kama unavyoona hivi sasa ndo kivumbi na jasho, kula chuma iko Dulla Makabila akiwa anatoa burudani hapa Jangwani kwa wapenzi au mashabiki wa timu ya Yanga, na hivi sasa ndo anawavua mashati, anaitwa Dulla Makabila akiwa anatoa burudani leo katika paredi nyingine ya Yanga, ambapo leo Yanga wametokea kule Tanga baada ya kuibuka na kombe la Azam Federation. Sasa leo waliandaa tamasha na baadhi ya wasanii ambao wanatoa burudani kwa utangulizi, lakini msanii ambaye atakuwa ndo main character tunaweza tukaita hivyo ni Diamond Platnumz, lakini hivi sasa Dulla Makabila ndo anatoa burudani na kama unavyoona mashabiki hao muziki wa Singeli wakienjoy kutokana na kile ambacho kinachoendelea. Bwana, hii burudani inatokea hapa. Sisi kama Bona TV tunakujuza kile ambacho kinachoendelea hapa. Na watu ni wengi kweli kweli ambao wameweza kujitokeza hapa. Huyo ndo Dulla Makabila
Nataka wachezaji wenzangu wa Swahili, au sio?
na mashabiki wa